Haya, tuna simu, tunaanza simu hizi ambapo tulikuwa tunaangalia kwanza, tunafanya utafiti kabisa, tulikuwa tunatafuta hawa wakuu wa elimu pia ili watusaidie kuelewa haya mambo, ambapo tunaona mambo yanaenda vizuri bwana. Sekta ya education kutusaidia kuelewa hii mambo imekaaje. Bwana, sheria zimetolewa na kama ulivyosikia Sele, sheria zimetolewa na sheria umeziona, tumezimwaga kwenye dawati.
Zimetolewa. Nimezisikia.
Wewe unahisi kwamba wamekazia ama ziko poa tu?
Hizo sheria ukija kwa shule high school wako sawa.
High school wako sawa.
High school hizo sheria za shule hizo shule za upili, primary wako sawa.
Ndio.
Alafu ukija hapa campus ukisikia hiyo story ya ilikuwa campus gani hiyo?
Hiyo Methodist.
Methodist, Kenya Methodist.
Yes.
Bwana. Hapo kidogo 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 wamekazia sana bwana. Walegeza kidogo.
Kukazia kupe bwana. Kwa sababu gani?
Mhm.
Jambo la kwanza wakisema hivyo wanaepuka ubakaji.
Mhm.
Jambo la pili wakisema hivyo wanaepuka discipline, ile ukosefu wa heshima.
Lakini nikuulize Hezron, wewe utaamka na akili zako asubuhi, umevaa miniskirt na sijui niseme crop top.
Ndio. Ndio.
Unaenda
Unavaaje crop top kuja shuleni ili hali pale ni wazazi?
ehe, wewe na akili zako timamu utaanzaje kuvaa hivyo ukienda pale?
Asi wanavaa.
Kwa hiyo wanavaa sasa, unaanzaje kuvaa? Kwa hiyo lazima wewe mtu mzima uwekewe rules.
Kwani mtu
Mtu mzima lazima uwekewe rules kwamba sele usije ukavaa hivi.
swali ni kwamba mtu ataamka tu kutoka from nowhere na they coming up with the new rules.
Amna bwana.
Sasa
Yaani pale wale watu ni wazima bwana. Rules za kazi gani? Wale ni watu wakubwa.
watu wakubwa, ukubwa wapi?
They know what's right and what's wrong.
Ukubwa wapi? Wewe ni mkubwa kwenu?
Umeshamaliza.
Wewe ni mkubwa kwenu?
Mimi ni mtu mzima, mimi ni mtu mkubwa bwana.
Mtu mzima kwenu? Wewe mtu mzima kwenu?
Mimi ni mtu mzima.
Kwa babako wewe ni mtu mzima.
Hamna, mimi si mtu mzima kwa babangu.
Sasa si ndio hivyo?
Lakini bwana kuna zile ambazo hata pale nyumbani najua.
Walioweka sheria ndio watu wazima, na wameweka sheria kwa ajili ya watoto.
Ndio nakwambia hivi. Kwa ajili ya watoto ndio. Pale ukienda pale campus. Kwa hiyo nikuulize pale campus ukienda, huwezi ukapata age mate babangu anasoma pale. Amewekewa rules. Kwa hiyo ajui anafaa kuvaa akienda darasani au unamaanisha?
Na ndio maana kwa sababu ya hiyo wamegundua kwamba watoto hawa wadogo wadogo, rika ndogo ndogo, ndio inapotosha heshima pale.
Eh. Eh. Inapotoshaje heshima wakati pale anajua kwamba sifai kuvaa hivi nikienda shule? Kwa hiyo rules wananiletea za kazi gani?
Sikia hivi, mimi nakwambia age 20 to 30 wanapotosha heshima pale.
Wanapotoshaje heshima sasa? Wewe unajua vizuri asubuhi niko na class, kuna kabaridi. Alafu mimi pale nataka kuanza kuslay na crop top na
Aha. Kwa hiyo hujaona hata hapa town wakiwa asubuhi saa 12 wamevaa crop top?
hao ni wa mjini tu wanatembea mjini.
Sasa
Hao wanatembea mjini. Kwa hiyo waje waeke rules mjini kwamba usionekane Kehancha umevaa crop top.
acha nikuulize, katika mji wa Kehancha ama Kuria unahisi tuna colleges ngapi?
Mhm. Mhm. Colleges Kuria. Kuria zinaweza zikakaa kama 4 au 5.
Tuanze Ntimaru, kuna college Ntimaru, kuna Kendege, kuna KMTC, si ndio?
Mhm. Mhm. Kuna Kendege. Mhm. Mhm. Hizo ni tatu.
Hizo ni tatu.
Mhm.
Kuna Mabera, inaitwa nini?
Mhm. Inaitwa, kuna hiyo technical inaitwaje? Iko sijui jina hiyo place inaitwa Mabera pale ipo.
Lakini sema tu Mabera.
Mhm.
Ni gani tujiongeze?
Mhm.
Acha nitumie hizo za Kuria.
Hizo 4.
Umaitembea kwa hizi shule zote? Sitaki kutaja yote jina ili waseme kwamba nimeingia kuwafanyia nini.
Nimewahi kutembea. Nimewahi kutembea.
Umaitembea? Ehe.
Nimewahi kutembea.
Unahisi kwamba ulikutana na wazazi ama ulikutana na wanafunzi?
Nilikutana na wanafunzi.
Ulikutana na wanafunzi. Kwanza acha nianze. Umai kutana na hawa wanafunzi wakiwa wamevaa nguo za nyumbani?
Nimewakuta wakivaa nguo za nyumbani.
Na sheria nyingine hapa nilikuwa na comment mimi katika bodi.
Mhm.
Nimesema kwamba wanafunzi wote, haijalishi hapo university wala nini chochote, kwamba ni mwanafunzi, waandaliwe uniform.
Mhm. Bwana we. Kwa hiyo leo hii babangu akitaka kwenda for further studies na mimi niko pale, niko in green. Yeye pia amevaa, anavaa. Sasa hiyo itakuweje? Atavaa short ama bwana wewe unakosea.
Waandaliwe uniform.
Unakosea, unakosea. Wanaandaliwaje uniform sasa? Unaenda pale hamna bwana.
Wapewe uniform ili wawe na discipline so that we could know that the students.
Ah ah. Mhm. Kwa hiyo utakutana pale baba yako amevaa shorts.
Vizuri.
Alafu unamwambia daddy, unamsalimia. Sasa unamsalimiaje?
Si unamsalimia dadi shikamoo.
Wakati amevaa tu kinyasa kama mtoto wa shule.
Kwani kuvaa kinyasa ina maana kwamba miaka inapungua?
Bwana bwana.
Wawe ndani ya discipline.
Sasa hiyo unaona hapo kidogo unakosea. Hapo ndizo discipline Zinaingia sasa. Unaona?
Sikosei.
Unakuta pale mzee amevaa kinyasa kwamba okay, wameweka rules, wameweka watoto wavae uniform, wote wako shule wavae uniform. Alafu yuko pale mzee wa miaka 50 amevaa shorts.
Sikia hivi, sisi tunayekwambia, sisi tunakuelewa.
Kwa hiyo hiyo ni sheria nzuri. Unapata pale baba wa miaka 50 amevaa kinyasa, anaenda darasani na kusoma.
Sikia hivi, sisi tunayekwambia, sisi ndo tunajua, sisi ndo tunakuelezea kwamba hawa wazee hata kama wamerudi shuleni kusoma wavae uniform.
Bwana, kuna rules zingine. Wavae uniform. Wewe Hezron, kwa hiyo leo hii tukirudi darasani na wewe nitakuona in shorts umevaa kinyasa.
Get me clear.
Unajua kinyasa za shule vilivyo vifupi vifupi vile, alafu unakuta watu wengine ni mabonge.
Let me ask you, when you speak about uniform, si lazima aweke kinyasa. Anaweza kavaa hata trouser ambaye ni uniform, wawe ndani ya uniform.
Haya, tuje kwa kina mama sasa. Ni skirt.
Very, very good.
Hizo skirt hadi chini.
Na ndefu, ndefu, si ndio?
Bwana, unataka watu waanguke njiani? Unataka watu waanguke njiani?
Mapepo yenu hayo ndio mnayaleta.
Hamna mapepo. Unataka watu waanguke njiani kisa wamevaa nguo inafika kule chini ya barabara.
Kwa hiyo waliovaa ndefu wanaangukaga, mbona tujawaokota?
Ah, bwana wewe. Hao wanaovaa ndefu wanaenda kanisani, hizo ni dini.
Sasa hivyo ndio tunataka sheria.
Dini zao zinawaruhusu, lakini bwana, si sheria ya kuvaa uniform kwa ukiwa hapo.
Wacha wapige simu 0718727035. Sheria zilizotolewa za shule kwa sasa hivi, je, unahisi kwamba zinabana sana ama zinaegezwa kidogo? Ziko sawa ama vipi? Piga simu kwa namba yetu ya studio. Ndio hivyo tunazidi kutembea. Mambo yako vizuri kabisa, tunazidi kutembea. Haiwezekani mnaleta mambo, mnakuja mnatukoroga, mnatuchanganya, eti sijui oh, sijui nini, sijui nini.